Jambo vipi?
Safi bwana.
Wema.
Kwema.
Eh bwana, nazurura zura ndugu yangu, natafuta wakali wa kuuza majenereta tena original.
Sasa wakali si ndo sisi Builders Channel.
Eh?
Tunauza majenereta original, tuko hapa Posta, mtaa wa Jamat.
Eh bwana.
Eh.
Ah bwana, sasa hivi kuna matatizo sana nyumbani.
Eh, matatizo.
Mambo ya umeme, samaki nimetupa jana mimi.
Na mtatupa sana, njoni muone majenereta. Kwa nini uteseke na Builders Channel? Tupo sisi jamani.
Hebu niambie kwa nini ninunue jenereta kwenu?
Kwa sababu sisi bei zetu ni nzuri na jenereta zetu zote zina quality. Na pia jenereta zetu zina warranty wa mwaka mzima. Isitoshe, usafiri kwetu ni bure.
Eh bwana.
Usafiri bure hapa.
Sasa hapa natoa nongwa kwa sababu unajua ndani ni joto, nje unafiki.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Na umeme unadili mimi.
Ndio unafikiri wenyewe tusiotaka huo. Bana, mfungie generator, mtafutie fundi akamfungie mpaka kwake.
Kufungiwa bure.
Bure. Yaani sisi tumeshusha bei, kila mtu apate umeme wake.
Siri, siri nzito.
Chorobi. Hebu mpe mama kidogo. Chorobi.
Hapana.
Eh?
Hata msubuhi.
Eh?
Usijali.
Oh, okay.
Angalia. Mzee wangu ungempa hapo dada kidogo.
Haina haja, haina haja. Asante.
Madam, welcome White House.
Mzoee ni mchangamfu sana. Sawa. Haya, nenda kaendelea na shughuli zako mama. Endelea na shughuli zako.
Haya madam, na mimi nilikuwepo.
Mama yako anakusikia.
Haji.
Niache, niache, niache.
Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia.
Utanieleza nini mimi hapa nikielewe? Kitu gani utakachonieleza nikakielewa? Yaani nini yani? Nini yani kwa mfano yani?
Haji, sio kama mimi nimependa kufanya hicho nilichokifanya. Maisha ndio yamenifanya mimi nimefanya hivyo. Mimi sio kama ni mzazi ambaye nimependa kumtelekeza mtoto wangu. Sio kama mimi simpendi mtoto wangu Haji. Sio kama mimi sikupendi wewe. Lakini mimi nimekuja kutafuta. Maisha ndio yamenifanya nimekuwa hivi.
Acha uongo wako. Unazungumza mtu mwenye akili zake timamu. Acha uongo wako, acha kabisa. Acha kuniongopea mimi. Acha kuniongopea. Unitungia mimi mashairi sio? Umekuwa mtunzi siku hizi wa vitabu. Wadanganya watu wengine. Unidanganya kunipenda. Tukakubaliana, tukapata ujauzito, ukapata ujauzito wangu, ukapata na mtoto. Unadanganya nini maisha kusini? Tamaa, tamaa si ndio? Tamaa si ndio? Acha kunidanganya danganya.
Haji, nisamehe. Nisamehe, mimi nimekosea.
Umekosea kwenye nini? Kitu gani ulichokosea? Ulichokifanya umekikusudia, kwa sababu mpaka unajua kwamba ni maisha yalikupelekea kufanya hiki. Ni tamaa.
Wewe baba mlinzi.
Ah, vipi?
Unaniuliza vipi?
Hebu subiri kwanza wewe, subiri kwanza. Huku umefuata nini sasa?
Wewe unajifanya mjanja na babako. Sasa leo nimekuja.
Hii unanikosea.
Inaitwa liwalo na liwe.
Hii unanikosea.
Nakukosea nini? Kama kulenge uone kama nitakukosa.
Umefuata nini mzee wangu, ataka uniharibie mbona wewe mzee wangu?
Wewe tumekubaliana kutaka kuhusiana na masuala ya hela afu unajifanya unanizungusha.
Sasa si mwisho.
Na babako anakuja ananikolomea mimi na naonekana mimi chizi. Sasa mimi si chizi. Ngoja nionyeshe ucrazy yes.
Subiri, mwisho wa mwezi bado hujafika. Tumekubaliana vizuri, mtulie basi mzee mweupe. Mbona unanifanyia hivyo mshikaji wangu?
Mi babako. Mi babako.
Sio baba.
Tumekubaliana nini? Kwa nini babako anakuja kunikolomea mimi?
Basi usiongee kwa nguvu, sikiliza.
Lazima niongee.
Wewe nenda nyumbani afu mimi nakuja kwako nyumbani tuongee.
Oh, wewe naona hata unielewe.
Subiri basi. Sasa umekuja na mabegi haya ya nini sasa?
Karibu.
Acha mimi.
Nini hapo getini?
Afadhali na
Haya, kuna nini hapa?
alibu. Yaani kaka kuondoka.
Oh. Ah, baba kaja. Mzee.
Haji, mpaka hapa nilipofikia, maisha ndio yamenifikisha hapa. Sina ndugu, sina mjomba wala shangazi wala mzazi yeyote yule ambaye anaweza hata akanisaidia kwa chochote. So niliamua kuishi hivyo kwa sababu kwa upande mwingine ni kwa ajili ya mtoto wetu. Nisamehe Haji, ndo maana sikumtupa jalalani, nikaja kumweka nyumbani kwako Haji.
Umenidhihaki. Umenidhihaki. Kwa nini kusubiri mwenyewe nikawepo, ukaniita, tukakaa chini tukapanga cha kupangua kwamba sikutaki tena, shika njia yako, baki na mtoto wako. Kwa nini hivi? Kwa nini umeenda kutaka siri yetu au jambo lako baya gumu la dhambi na majirani wakajua? Si ndio ulichokusudia? Si ndio ulichokusudia? Ulichokifanya umekipanga na kukiratibu, ni wewe mwenyewe umechagua. Unataka kunidanganya nini? Sitaki kudanganywa.
Nastahili kuadhibiwa. Naelewa nilichokifanya, naelewa nilivyokosea.
Unajua kuwa umepanda mbegu mbaya ya sumu mwilini mwangu, kwenye moyo wangu. Unajua hicho kitu? Unakijua hicho kitu? Nitafanya kitu kibaya. Nitakifanya kitu kibaya ambacho kama utabaki kuwa hai nakwambia hautategemea kama ni mimi tena yule wa mwanzo au huyu ni mpya.
Baba.
Aha.
Niambie shehe.
Safi vipi ndugu yangu?
Safi kama ndugu yangu.
Kwema kabisa hapa.
Karibu bwana.
Ah, mimi nashukuru Mungu bwana tena bora nilipokukuta.
Ndio. Na mimi nimefurahi kuona.
Maana sisi ndio. Ndio. Usio na kila kitu nakuelewesha. Unajua bwana?
Ndio baba.
Huyu mimi
Unajua mzee bwana mchangamfu. Yaani katika mtu ambaye ni mchangamfu, baba yangu mchangamfu sana.
maliza, shamaliza.
Karibu baba.
Yaani katika mtu ambaye ni mchangamfu na anapenda kumtembelea mwanae kazini kwake ni huyo mzee wangu.
Na ndio maana nimekuja kumtembelea huyu.
Na mimi nimefurahi.
Nimekuja kumtembelea.
Okay, sasa wewe unamwacha mzee hapa na mizigo kashika kwa nusu kabisa sebuleni nani?
Huyu alikuwa anapita, alikuwa anapita kwenye safari zake.
Nina jambo.
Umeona jambo? Umekuja tena na mimi na jambo langu.
Ndio.
Tena nimefurahi kukuona.
Sasa.
Labda mimi leo wakwe zangu wanakuja. Sasa tumeandalia kidogo hapa, kuna hapa kidogo kasherehe kidogo. Sasa nikasema nikupigie simu tangu jana. Sasa hivi mambo imekuwaje nimekafirika. Nataka tuwe pamoja leo.
Ah, kuna mambo ya mangu na nini?
Hakuna tena kunywa. Mambo unayapendaga.
Safi. Napenda hayo mambo bwana.
Kwanza mimi nimefurahi kwamba kitu kingine pia kwamba kijana umejua kulea. Kijana ana nidhamu nzuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Nimeishi naye anasema.
Na nidhamu yake utaijua. Nidhamu yake.
Kumbe ni utaratibu wako kumtembelea kijana wako akiwa kazini.
Mimi ni utaratibu wangu kumtembelea kijana wangu na utajua kila kitu.
Sikia. Haya, mpelekee kwanza baba mizigo kuna ile hapa tumika kule nyuma.
Ah.
Huyu bosi wangu tajiri, huyu leo anapita.
Sasa mimi nimemwomba tuwe pamoja. Na baba ikikupendeza nataka ulale.
Nalala.
Kesho unaondoka wewe.
Sawa, haina shida.
Hata ukitaka kukaa wiki.
Huyu alalaki kwa watu.
Mimi nimemwomba.
Mimi nalala.
Unalala baba.
Nalala.
Haya, fanya hivyo. Sasa niwaacheni basi muongee kidogo.
Haina shida.
Mimi niko sebuleni.
Sawa sawa sawa.
Karibu. Utamleta basi.
Mimi nitakuja, mimi sitakuja kukugongea.
Sawa.
Wewe unatumia huko nyuma huko. Basi mimi nitakuja kugonga kwa nyuma huko.
Haya.
Haina shida, nakuja mzee wangu.
Haya, ongea baba, wako mchangamfu sana.
Mchangamfu sana.
Karibu mzee mweupe.
Haina shida.
Haya baba.
Haina shida mzee.
Haya. Nani yuko wapi? Mlinzi kwa?
Katoka.
Eh? Sasa.
Oh. Oh. Kazini kwako kuna kazi. Peleka mizigo hiyo, nipo hapa nalala.
Kweli kuna kazi mzee wangu. Yaani hiki bwana Shomari kaletewa yao yao.
Mimi nitakuwa mpya, nitafanya chochote kile kuridhisha moyo wangu, chochote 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 nitakifanya, nitakifanya na kuahidi, na kuahidi nitakifanya. Hili halivumiliki. Yaani kazi yenyewe kazi kazi tu, alimradi mkono uende kinywani. Tena nakuja nakutana na mateso ya moyo. Hii ni dhihaka na sitaweza kuivumilia. Nitakufanyia kitu kibaya, kitu kibaya.
Nimekuahidi hicho. Nataka uishi nacho kwamba huyu mama yuko hapa anadhalilika, anafanya kazi, lakini ameniahidi kufanya kitu kibaya.
Haji.
Niache bwana wewe. Utajua hujui.
Lia mwanangu, lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia mwanangu, mwanangu lia. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza, ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia, mama yako anakusikia. Natamani nitume barua kwenye moyo wake, angalau watukumbuke. Mimi kasahau, ila we haja kusahau.